Waandishi wa habari, nimekuja niko hapa Bagamoyo. Nadhani mmeona siku mbili tatu nyuma kulikuwa kuna taarifa na picha inatembea kwenye vyombo vya habari ikionyesha changamoto eneo ambalo ilikuwa ni barabara, lakini kuna mbunge wetu mstaafu Dr. Shukuru Kawambwa alipata changamoto kutokana na wale vijana waliokuwa wakisimamia pale kwenye ile barabara. Tumelifuatilia, nafahamu hatua za awali zilishachukuliwa, lakini tumekuja leo tumepata nafasi ya kuongea na Dr. Shukuru Kawambwa, tumeweza kuongea na wale waliohusika, lakini tumepata vile vile taarifa ya mwekezaji. Lililojitokeza ni kwamba mwekezaji ana vibali vyote vya kuchimba mchanga, vibali vya halmashauri, na anamiliki eneo lile kihalali, lakini njia aliyokuwa anapitisha pale magari, inaonekana magari yamekuwa ni yenye uzito mkubwa na barabara ile haiko katika hali nzuri. Lakini bahati mbaya sana msimamizi aliyekuwa akisimamia pale hakuwa anatoa taarifa sahihi na kumweleza mwekezaji hali halisi jinsi ilivyo. Kwa hiyo lililofanyika ni kwamba ni utovu wa nidhamu ambao msimamizi ameufanya kwa wananchi, ikiwa ni pamoja na Dr. Shukuru Kawambwa. Lakini nafarijika kusema kwamba tumetoa maelekezo vyombo vya dola vichukue hatua kwa mujibu wa sheria. Hatutaki mtu yoyote aonewe. Kwa yale yaliyofanyika pale, mengine kwa kweli ni kinyume cha sheria na kinyume cha ustaarabu na utamaduni wa Tanzania. Lakini nafarijika kueleza tu Mheshimiwa Dr. Shukuru Kawambwa na mwekezaji ni familia, ni watu ambao wanafahamiana, ni watu ambao wana mahusiano. Kwa hiyo wameweza kulizungumza vizuri na limekwisha kwa upande wao. Lakini sasa kwa huyu ambaye alikiuka taratibu, amefanya matukio kinyume na ubinadamu, matukio ya udhalilishaji, yeye tumesema vyombo vya dola viendelee na uchunguzi na vichukua hatua kwa mujibu wa sheria bila kumwonea mtu yoyote. Kwa hiyo sasa hatupendi kuliongelea sana kwa sababu tayari katika utaratibu wa uchunguzi, lakini sema tu sisi serikali mkoa wa Pwani na serikali kwa ujumla hatukubaliani na hayo yaliyotokea. Kwa kweli ni kinyume na taratibu na tumeyakemea, na natoa wito wananchi wasijichukulie sheria mkononi. Kama kuna changamoto, kuna kuto kuelewana, basi kuna taratibu za kupata majibu kupitia serikali ngazi mbalimbali, ili tuhakikishe hakuna taharuki wala uvunjifu wa amani katika mkoa wetu na nchi yetu kwa ujumla wake.
Boneke ni meneja wa kanda Bagamoyo kutoka Baraza la Taifa la Hifadhi na Usimamizi wa Mazingira. Baraza la Taifa la Usimamizi wa Mazingira tunazidi kusisitiza wachimbaji wadogo wote wa mchanga, wa kokoto na madini mengine yoyote wafate sheria ya mazingira ya mwaka 2004 pamoja na kanuni zake za tathmini na athari kwa mazingira ambazo zinawataka kufanya tathmini ya athari kwa mazingira kabla hawajaanza kitu chochote, kabla hawajaanza uwekezaji wowote katika mazingira. Tathmini ya athari kwa mazingira inasaidia katika masuala ya hifadhi wa mazingira, lakini pia masuala ya kijamii ikiwemo kuondoa migogoro ambayo sio ya lazima.
Naitwa Bupe Angetile, ni meneja wa TARURA wilaya ya Bagamoyo. Ninapenda kutoa taarifa fupi ya barabara ya Kitopeni ambayo imetokea taarifa hivi karibuni. Barabara hii inamilikiwa na TARURA, ina urefu wa kilomita 2.7. Mnamo tarehe 4 tulipata taarifa kutoka kwa wananchi wanaoishi maeneo ya Kitopeni wakitujulisha kuwa kuna uharibifu wa barabara inayotokea maeneo hayo. Nasi tarehe 5 mwezi wa 4 tulienda eneo la barabara hiyo na kuangalia uharibifu uliotokea, na tulibaini kuwa kuna magari mazito ya mchanga yanayopita katika hiyo barabara, imepelekea barabara hiyo kuharibika sana. Nasi tuliongea na mwekezaji ambaye tulimkuta maeneo haya na kumwambia tunakusudia kuifunga hii barabara Sababu inaleta adha kwa watumiaji wa barabara ambao wanashindwa kupita pikipiki, baiskeli, hata kwa waenda miguu wanashindwa kuipita hiyo barabara. Lakini katika kuendelea katika kaguzi zetu za mara kwa mara tulibaini yule mwekezaji alikaidi agizo hilo na aliendelea kuitumia hiyo barabara hadi hapo mnamo tarehe 24 ambapo wananchi walikusudia kuifunga hiyo barabara. Barabara hiyo ni ya changarawe na udongo kwa kiasi kikubwa, na uzito wake ni tani 10. Kwa hiyo haturuhusu magari yanayopita ya mchanga ambayo yana zaidi ya tani 10. Na sisi tumekusudia tumeifunga hiyo barabara kuanzia juzi tarehe 24 mpaka hapo hali ya hewa itakapokuwa nzuri, ili iweze kutengenezwa vizuri na mwekezaji, wananchi waweze kuipita kama awali walivyokuwa.
Mohamed Usinga, mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Bagamoyo. Kimsingi jambo ambalo limetokea hivi karibuni linamhusisha Bwana Wembe pamoja na aliyekuwa mbunge wetu wa jimbo la Bagamoyo na waziri mstaafu Daktari Shukuru Jumanne Kawambwa. Mimi kama mwenyekiti wa halmashauri ya Bagamoyo, jambo hili tunalilani kwa dhati kabisa, kwa sababu ya kwamba Daktari Shukuru Kawambwa ameshika nafasi mbalimbali, lakini mtu mwenye heshima kwenye jamii na taifa kwa ujumla. Kile ambacho amekifanya mwekezaji Bwana Wembe kumfanyia kiongozi na kutoa lugha zisizofurahisha, kama wana Bagamoyo, kama mwenyekiti wa halmashauri, sisi hilo tunalilani na kulikemea.